Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, ni Desemba 5 ikiwa ni siku ya Jumanne. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, tukizipull zile gia za kimichezo, tukiangalia taarifa ambazo zinaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini tukipiga story pia kwa wale ambao yanakuwa yanaendelea barani Ulaya. Hii ndio sehemu pekee ambayo sisi tunapata nafasi ya kukutana kwa ajili ya kuzungumza kwa matukio yale makubwa makubwa ambayo yanakuwa yanaendelea. Lakini wakati huo tukiwa tunaangalia pia magazeti ya kimichezo yanasema nini kwenye zile taarifa kubwa kubwa. Mwanaspoti pamoja na Spoti Extra ndio magazeti ambayo nitakuwa nayo kwa siku hii leo. Mimi nakuitwa Just Julius, ambaye leo hii nitakuwa na Raymond Elias pamoja na Juma Shaban, mzee wa Toronto. Malafiale.
Malafiale.
Mko fresh?
Nataka kushangaa.
Salama, kwema.
Kwema.
Kheri lakini.
Kheri kabisa.
Taifa liko kwenye bendera nusu mlingoti kwa wale wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko. Nadhani ni kuombea tu wale ambao wote wamepoteza familia zao na Mwenyezi Mungu aweze kuziweka roho za marehemu sehemu sahihi zaidi, mahala pema peponi.
Amin.
Kwa hiyo ni habari ambazo za simanzi ambazo zinaendelea na jitihada kubwa pia ya uokoaji ya jeshi inatumika kuweza kufanyika zaidi kuhakikisha kwamba ile miili ambayo tayari ambayo ipo kwenye hali ambayo sio nzuri, wanajaribu zaidi kuiweka sehemu ambayo itakuwa kuwa salama zaidi.
Amin. Zinaendelea kufanyika.
Kwa hiyo sisi kama PMTV pia tunatoa shukrani za pole kwa familia zote ambazo zimeguswa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, tunatuma salamu za pole zifike kwa ndugu, familia, jamaa na taifa kwa ujumla, maana ni tukio ambalo limegusa Tanzania nzima.
Na bila shaka. Sawa.
Especially tuna mwenzetu huko na ndugu hapo kule, Michael, ndugu zake wapo kule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini wanaendelea vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tumepata taarifa nzuri tu kwamba watu wapo sehemu salama.
Hakuna taarifa yoyote mbaya
Kwa hiyo all is good.
Bila shaka.
Mungu ni mwema. Na tuendelee kusema insha Allah na siku ya leo basi iweze kuisha vizuri.
Na siku ya leo nzuri pia kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Ndio.
Ukimwona Nina unajua ni siku ya amani. Waarabu wanasema burda ni wasalama, ni burudani yenye amani ndani yake.
Basi sawa. Basi sisi tutakuja kupiga story hapa kuhusiana na klabu ya Yanga, mwendelezo wake. Jana tulizungumza Simba na Yanga hapa. Hatima yao sasa ni ipi? Taswira tunaiona wapi sasa kwenye michuano ya kimataifa? Lakini kama sisi ambavyo tulizungumza, basi ndivyo ambavyo watu wengine tofauti tofauti wanazidi kuibuka kuzungumza kwa namna nyingine tofauti tofauti. Na Cannavaro aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga naye akazungumza kuiona Yanga ipo kwenye nafasi gani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Tutakuja kulizungumza hilo tunapoenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Sports inaendelea. Promotion ya Royal Sports inaendelea na uzuri sasa hivi ni kama vitu vyote vimekuwa renewed, ya?
Yeah.
Royal Win pamoja na Royal Sports zote zimeingia kwenye msimu mpya, na sasa hivi kulikuwa kwenye hizi promotion zote mbili zilikuwa kuna zawadi zile za simu, lakini kwa sababu simu zilikuwa nyingi kweli kweli zimetoka za kutosha. Kwa sasa hivi badala ya simu inatoka vitita vya pesa pamoja na zile zawadi nyingine kama pikipiki pamoja na magari.
Fedha
Kwa hiyo kwenye promotion hii Royal Sports sasa utafahamu kila wiki pikipiki inatoka, kila wiki pikipiki inatoka. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kubashiri kupitia PMBet, kuendelea kutengeneza mkeka wako kupitia PMBet. Alafu kwa yule ambaye atakuwa amejikusanyia points nyingi zaidi kwenye leaderboard kwa wiki nzima, basi huyu ndo anaweza kuondoka na pikipiki ikiwa ni mshindi wa kwanza mwenye alama nyingi. Lakini kwa mshindi wa pili mpaka wa 100, hawa wengine 99 wote wakiondoka na pesa kiasi tofauti tofauti kulingana na alama ambazo pia wanakuwa wamezikusanya kupitia kwenye leaderboard ya Royal Sports. Kwa hiyo endelea kubashiri na PMBet ili hizi zawadi, hizi bonus zisiweze kukupita. Watu wanabadilisha maisha bwana. Jana tulikuwa na mtu hapa, alikuwa na shoot naye, mshindi alikuja kuchukua pikipiki yake, anakuambia mimi ni mfanyakazi mwajiriwa, lakini pikipiki niloipata sasa naenda kuifanya boda boda. Kwa hiyo you can imagine mtu pikipiki yake naenda kuingiza kipato kingine tofauti kabisa.
Anaingiza mtaji sehemu nyingine pia. Na inategemeana na location ambayo yupo.
Huyu alikuwa Mwanza.
Mwanza, si ndio? Kwa mfano sehemu nyingi hapa mjini kwa siku ni shilingi 10,000.
mpaka 7,000. Kwa Mwanza nadhani itakuwa 7,000 kwa sababu lakini nao ni jiji. Inawezekana ikawa kwenye 10,000 mpaka 7,000 pale pale. Na maana ukiwa kwa siku 7 unaingiza 70,000 ambayo kazi yako pengine kwa wiki unaweza kuwa unatoa hela ya service pengine shilingi 15,000
Na siku hizi services wanafanya wenyewe. Kwa hiyo
ikiwa ni ya mkataba, na wapo ambao wanapigwa mkataba ile 15,000 per day.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri pia ya uchumi kwa sababu kama utakuwa unaingiza 10,000 kila siku ndo bajeti yetu ya maisha kwa matumizi ya Kitanzania. 10,000 asubuhi mpaka jioni. Ikiwa chini ya pale na maana unakuwa unakula laki mbili.
Juma tena. Haya, sawa. Sawa. Lakini mimi napenda tuanze kwenye moja kwa moja. Tumemzungumza Cannavaro, kuna vitu ambavyo amevizungumza yeye baada ya kuiona namna Yanga ambavyo imecheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Mimi napenda nisome kwa kile kitu ambacho Cannavaro amekizungumza. Nadira Rubu amesema kwa sasa hivi kitu ambacho wachezaji wa Yanga wanatakiwa wakizingatie ni heshima, utulivu na kujitoa wapo uwanjani kucheza na timu kubwa hasa zinazoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa. Namnukuu. Ninamnukuu. Cannavaro amesema hivi, ukiangalia kwa haraka unaweza kusema safari ndiyo imefika mwisho kutokana na aina ya uchezaji wa wachezaji wa Yanga. Wanapaswa kubadilika wakiwa wanacheza na timu kubwa hasa mashindano haya. Ni kuzingatia heshima kwa maana ya kumheshimu mpinzani wako, utulivu na kujitoa binafsi. Timu kama Medeama sio wa mchezo mchezo, wanapaswa kujipanga. Hii sasa amegusia mpaka game inayofuata ya Yanga ambayo inaenda kukutana na Medeama. Heshima, utulivu na kujipanga.
Kujitoa.
Hivi ndio vitu ambavyo amesema Yanga inatakiwa icheze. Hivi ni vitu vitatu. Na yeye amesema ina maana mpaka amesema hivi vitu ndo anatakiwa vizingatie, yeye hajaviona. Na ndio maana amesema ukiangalia Yanga sasa hivi ni kama safari yao imefikia mwisho kwenye hii michuano.
Ukiangalia kauli ya kwanza ya afisa habari wa klabu ya Yanga, si ndio? Jana niliona kuna taarifa ambayo walituma kupitia kwenye page yao ya YouTube. Walikuwa wanazungumza zaidi na swali ambalo liloulizwa kwamba tutegemee matokeo ya aina gani, wananchi wazidi kuiombea dua zaidi timu yao ama watarajie ushindi? Akasema kitu cha kwanza ni ushindi, cha pili ni ushindi, cha tatu ni ushindi. Na maana kwamba wanachohitaji zaidi, target zao ni kuhakikisha kwamba wanaenda kutengeneza alama 10 ambazo na hata ukiangalia kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti alama 10 zinahitajika zaidi kwa upande wa timu zote mbili, sio tu kwa upande wa Yanga lakini pia kwa upande wa Simba. Na hizi zinapatikana vipi? Amejaribu zaidi kuweza kutabanaisha kwamba watahakikisha wanapambana iwe jua iwe mvua, dhidi ya Medeama wakiwa ugenini lazima waweze kupata pointi 3, Benjamin Mkapa apate pointi 3, lakini pia na mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad watahakikisha pia wanapata alama 3. Nadhani mechi ya mwisho itakuwa ni dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo ukiangalia kwamba cha kwanza wanachoamini ni kwenda zaidi kwenda kupata matokeo ya alama 3, kitu ambacho sikioni kama kinaweza kikaa kina mazingira ya urahisi kiasi hicho, ikilinganishwa pia Medeama ni aina ya timu ambayo haina wachezaji wengi sana ambao unaweza ukasema wenye umri mkubwa ambao wanaweza wakapata kazi kubwa sana dhidi ya Young Africans. Wana vijana wengi ambao ni wazuri kwenye 1v1, na hata ukiangalia kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya National Al Ahly kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 60 bado Al Ahly walikuwa na struggle sana namna gani ya kuweza kuwafungua Medeama na kwa ajili ya kwenda kuweza kupata magoli, lakini weight kadiri muda unavyoenda ilikuwa inaanza kuwashinda zaidi. Ahly walionyesha ukubwa wao, wakafanya mabadiliko ya wachezaji wawili watatu, wakaenda wakapata magoli 3-0. Lakini ukitizama mchezo dhidi ya CR Belouizdad, nadhani ndio ilikuwa ni kipimo sahihi ambacho Yanga wanatakiwa kuweza kuingia nacho dhidi ya Medeama. Sio aina ya timu ambayo muda wote watakuwa wako nyuma. Kuna namna wanaweza wakaja kwenye eneo la kati, wakaja mpaka kwenye fezi yako ya mwisho, wakajaribu zaidi kuweza kufungua na kuhakikisha kwamba wanaenda na wenyewe kwenda kutengeneza nafasi za kuweza kufunga magoli. Lakini kutakuwa pia kuna urejeo pia wa mshambuliaji wao Matias Soa. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika upande wa flanks ya kulia, kitu ambacho Young Africans wanaenda kumkosa mchezaji kama Joyce Lomalisa ambaye replacement yake atakuwa ni Kibabage. Of course Kibabage ni mzuri zaidi kwenye kujilinda kuliko kwenye kushambulia zaidi kama anavyotumika Joyce Lomalisa. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo Yanga hawatakiwi kwenda moja kwa moja akiamini kwamba wanaenda kwenda kutafuta matokeo, kwa sababu pia wanaenda kwenda kukutana na wanaume ambao wenye miguu miwili na wanaume ambao watakuwa kwa pia 11 kwenye upande wa kikosi chao. Kwa cha kwanza
The same na Yanga pia.
kwa upande pia wa Yanga, lakini kitu ambacho wanachopaswa kuweza kuingia nacho ni tahadhari ambayo kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo of course malengo yetu ni kwenda kupata pointi 3, lakini twende kwa mpango kazi ambao utakuwa hakikisha zaidi tunakuwa tunajilinda, lakini pia tunashambulia kwa kushtukiza. Ukiangalia mechi ya CR Belouizdad dhidi ya Yanga, Belouizdad japo walikuwa ni kwao, lakini hawakufunguka moja kwa moja. Walikubali kuweza kuwa chini dhidi ya Young Africans, lakini wakawa wanawashambulia kwa kufanyaje? Kwa kushtukiza. Kwa hiyo kuna utofauti pia hata wa namna kucheza hizi hatua za group stage. Ahali inawezekana akawa hachezi mpira mzuri, lakini akajua namna gani ya kucheza mechi ambayo itakuwa mwezesha zaidi kuweza kupata matokeo katika kila game ambazo anazokutana nazo.
Okay, sasa
Yeah. Naamini na sina doubt na sina disrespect kwa career aliyokuwa nayo Nadir Ali Cannavaro, lakini kwenye swala la kusema kujituma, we'll see Young Africans wanapokuwa uwanjani wanatoa 110. Ni ngumu sana kumtaja mchezaji wa Young Africans ambaye hajitumi pale timu inapokuwa inacheza. Sawa, amezungumzia swala la kuwaheshimu wapinzani, which tumeona kwenye game dhidi ya Al Ahly. Umeona kocha aliingia na back 5 pale timu ambapo inakuwa haina mpira, timu ikiwa na mpira inakuwa na back 3. Kwa hiyo nafikiri kuheshimu pia ni kama Young Africans tayari wameshajifunza darasa hilo. Ubaya ni kwamba mechi hii inayoenda kuchezwa huko kwenye uwanja wa Baba Yara nchini Ghana, uwanja ambao ulipewa jina baada ya mchezaji wa zamani wa Asante Kotoko aliyekuwa anaitwa Osman Saidu Maada ambaye alizaliwa 1936, alifariki 1969. Alipewa jina hilo kwa sababu huo uwanja ndio umepewa jina hilo kwa sababu yeye pia alizaliwa mji wa Kumasi, na yeye wakati anacheza enzi zake alipewa jina la King of Wingers, yani kwamba yeye ndo rais wa, yani mfalme wa mawingers.
okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni recap tu ya mchezo huu ambao una maana kubwa sana kwa klabu ya Young Africans. Lakini mwafuatilia Medeama kwenye ligi sio kwamba ni watu ambao wanatisha kiasi hicho. Yani sawa hapo ni hii ni mechi ambayo unahitaji kumheshimu mpinzani wako, lakini ukiangalia quality in terms of quality katika watu ambao Young Africans nafikiri wenyewe wanajua katika ile kundi ambaye anaweza anahisi alimpigia target ni Medeama. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu yao wanashika nafasi ya 9, wakiwa wamecheza michezo 11, wakishinda mitano, wamesare mitano, wamefunga magoli 11, wamefungwa magoli 12. Kwa anadaiwa goli 10, anadaiwa goli moja.
Goli moja.
Kwa unaweza kuona sio timu ambayo inafunga magoli mengi, lakini pia ni timu ambayo ina concede magoli mengi. Na Young Africans unajua jinsi ambavyo wanatengeneza a lot of chances pale ambapo wanakuwa wanacheza na mpinzani ambaye wanahisi wanaweza kawa na mbunu. Kwa nafikiri kitu ambacho kitatokea kama game plan ya Angel Miguel Gamondi ni kwenda kufunguka na kushambulia kwa asilimia kubwa, of which Young Africans watatengeneza nafasi za kutosha zaidi. Kinachotakiwa ni ufanisi katika zile nafasi ambazo zitengeneza, haijalishi nani atakayecheza. Kama nafasi itaanguka miguuni kwa mtu yoyote ambaye kweli ni mchezaji wa Young Africans, nafikiri kitu kinachotakiwa ni kuzitumia nafasi hizo, kwa sababu nafikiri ni moja kati ya game ambayo inaanza, yani tumeanza kufika katika ile hatua ya do or die, kwamba usipopata alama kwenye hii mechi tena maswali yanazidi kuwa makubwa. Tulizungumza hapa kwamba ili at least uwe na uhakika wa kuqualify at least kwenye hatua inayofuata, at least uwe na 10 points. Mpaka sasa hivi Young Africans zina point 1. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kutoka na positive results huko Ghana.
Yeah.
Hiyo ya sio point 1.
Na sio pointi moja tena.
Nafikiri ni wakati sahihi wa Young Africans kupata point, kwa sababu mechi ya kwanza walikandwa bao 3, mechi ya pili wametoka sare. Kwa hiyo trend inatakiwa ianze iendelee kupanda juu kuwa bora zaidi. Walikandwa, imekuja sare, trend inayotakiwa kufuata walikandwa bao 3, bila sio kufungwa, kile ni kikandwa.
Sema tu wamefungwa. Mbona tumeona?
Nafikiri trend inayofuata inatakiwa kushinda, kwa sababu kama haitashinda Young Africans kule, nadhani kutakuwa kuna disturbance sana kwenye hali ya hewa ndani ya viunga vya Young Africans.
Yeah.
Sema Raymond, kuna kitu kimoja kwenye hii michuano ya klabu bingwa, si ndio?
Yeah.
Usiangalie nafasi ya timu kwenye upande wa msimamo wa ligi yao. Mara nyingi huwa siamini sana kwenye hichi kwa sababu unajaribu kuangalia ligi ya Ghana, si ndio? Na hii michuano ya klabu bingwa, ipi sehemu ambayo kama Medeama watawekeza nguvu zaidi watapata pesa nyingi? Ni huku kwenye upande wa CAF Champions League, si ndio? Na hata ukiangalia pia msimu uliopita Raja Casablanca kaifunga Simba nje ndani, lakini ukiangalia kwenye upande wa msimamo wa ligi Walikuwa nadhani
Sijadili na msimamo peke yake, nimedili na statistics kwamba magoli ambayo anaruhusu na kuto kufunga.
na pamoja na matokeo ambayo ya
Haiwezekani kwamba kwa vile hii ni ligi basi niruhusu magoli mengi. Hapana, kila timu inaenda kuset kwenye play kwamba natakiwa nipate matokeo, hata kama sitopata matokeo basi nicheze vizuri. Ndio maana nikasema kwamba imeruhusu mabao mengi, lakini pia sio wazuri kwenye ufungaji wa mabao. Haiwezekani kwamba anaingia kwenye timu kwenye ligi akasema tukiwa tunacheza na timu fulani bana usifunge mabao mengi. Hamna, kile ndio uwezo wao umefika pale, na siamini kama wao wameopt kwamba sasa hivi tu kwenye group stage wameopt kwamba nguvu kubwa iwe huku kabla hata na ku give up kwenye ligi. Nadhani pale ndio uwezo wao ulipo. Na wewe umefuatilia game za Medeama, ukiangalia unahisi kweli ni timu ambayo inatisha.
Of course hawatishi, lakini pia kitu ambacho nachokiona ni kwamba hawana pia hata kikosi kipana ambacho wanaweza wakamaintain kwenye upande wa klabu bingwa pamoja na kwenye upande wa ligi.
Ligi.
Kwa hiyo kuna muda walimu waga wanaamua kuriski sehemu moja, akaachana na upande mmoja, lakini akawekeza nguvu sehemu moja ambayo anaamini kwake inawezekana ikawa na matokeo zaidi. Mfano mzuri tunaye Benchika ambaye alikuwa na Usma msimu uliopita, aliamua kuachana na ligi. Ukiangalia kwenye ligi of course alikuwa anapata matokeo mazuri sana, lakini aliamua kustiki sehemu ambayo anaamini kwamba huku kwangu patakuwa pana potential zaidi kuliko kwenye upande
Wewe unaamini
Lakini
wa ligi kuu.
Medeama na potential zaidi kwenye CAF Champions League kuliko kwenye ligi yake?
Kama akitoboa hapa akifika hatua robo finali,
no, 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 no.
Juma, tafadhali kaka.
tunazungumzia zaidi ya bilioni 3, si ndio?
Walimu yani labda wangekuwa tayari wameshaanza kufika hatua ya robo finali ndio unaweza ukaanza kuzungumza kwamba wanaweza kawa wametoka huku na wame Juma, Medeama.
Yeah. Juma tupo afu hii afu Benchika jamani, ile ilikuwa ni shirikisho.
Mpaka sasa hivi mechi ya Belouizdad uliiona baada ya mechi kumalizika, jinsi ambavyo walikuwa wakishangilia kwamba mkakati wa nyumbani mechi ya kwanza washafanikiwa tayari, wameshafanikiwa wamepata point 3, si ndio?
Medeama nimeitizama.
Young Africans anaenda pale nao watapambana pia kuhakikisha kwamba anaenda kupata point 3. Ina maana kama atakusanya alama 9 ni nyingi sana, kwa sababu mechi inayofuata baada ya Yanga wataenda Al Ahly pale. Mazingira ya uwanja ukiyatizama si mazuri sana kwa upande wa
Na mechi ya kwanza la waliocheza wamepigwa 3-2.
wamefungwa wakiwa ugenini. Mechi ya kwanza wakiwa nyumbani wamepata matokeo ya goli 2-1. Kwa hiyo ina maana kwamba wao tu wenyewe kwamba wanaona mpango kazi wetu kwenye upande wa mechi ya kwanza nyumbani tushafanikiwa kuweza kupata alama 3. Kwa hiyo ina maana kwamba kama watafanikiwa zaidi kuvuka kwenye upande wa group stage wakaelekea hatua robo finali, tunazungumza kwamba hata kama wataishia robo finali wana zaidi ya bilioni 3 ambazo watakazoziingiza kupitia CAF Champions League. Kitu ambacho ukienda kwa upande wa ligi yao hawezi wakaipata hiyo pesa ambayo
Ngoja nikuulize swali. Hivi misimu yote Simba ambayo imekuwa ikishiriki kwenye michuano hii ya CAF, unadhani hawakuwa na hiyo target ya kwamba sisi tunaitaka hii pesa? Au unadhani walikuwa
target
Au reference ya timu ya Ghana ambayo
hawaitaki kwamba
yeah.
imefanya vizuri kwenye Champions League hivi recently, timu gani unayokumbuka?
ni ipi?
Au kwa unavyoona unahisi wao kwenye kundi hili mwenye potential ya kuqualify hatua inayofuata ni nani na nani?
Ni ngumu, lakini unajua kuna kitu kimoja ambacho tunachojaribu kuweza kukitizama. Angalia Simba inapofikia kwenye hatua ya mpunga, bosi lazima umuone akiwa viwanjani. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba timu inaenda kwenye phase ya
Hatua ya mpunga inaanza wapi? Hatua ile ya mpunga kweli inaanza wapi? Group stage.
group stage, kuna hela.
Robo kwenye
Ili tunazungumzia umeona mwonaga group stage.
Yaani ngoja sasa huku mzigo unakuwa
group stage sasa pesa yake.
Sasa ndio tunachozungumzia, mpunga ule wenyewe unaanza kuonekana sehemu gani?
kinyonge. Hatua ya robo.
Sina uhakika na sidhani kama Medeama ameopt kwamba sasa hivi natakiwa tu invest nguvu kubwa kwenye CAF Champions League, of which wenyewe wana second doubts kwamba wanaweza wakatolewa muda wowote, kwa sababu ukiangalia in terms of quality kwenye ile kundi, the weakest team na the weakest opponent kwangu on my opinion ni Medeama.
Ni Medeama.
Kuna kitu kingine ambacho nakitizama. Ukiachana nao kuvuka hatua robo finali ya robo finali ya kuingia robo finali, si ndio? Kwao pia kama biashara, kwa sababu wana muda mrefu hatujaona akiwa kwenye upande wa group stage. Biashara kivipi? Kwa upande wa wachezaji kwenye hizi mechi 6 ambazo zitakazotizamwa, kuna watu wanaweza wakavutiwa na baadhi ya wachezaji, timu ikafanya biashara ikafanyaje, ikawauza zaidi. Hawa kina Hafiz Konkoni wote ni wachezaji ambao wametoka wapi? Wametoka Ghana, kwa sababu ukiangalia ligi yao si kwamba inaonyeshwa mara kwa mara kwamba watu watakuwa wanakaa wanaanza kufanyaje kuifuatilia, lakini kupitia michuano ya klabu bingwa tunaweza tukapata wachezaji ambao wakawa ni sehemu ya kutawanyika na wakaenda sehemu zingine zaidi. Mfano mzuri ASEC wamekuwa wakifanya biashara nzuri kwenye misimu miwili hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana target pia mojawapo ikiwa ni kuweza kupata pesa, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo ndo ligi ambayo tuseme kwa sasa hivi itakuwa ni namba 2 kwa kuingiza pesa nyingi zaidi ukiachana African Football League. Kwa hiyo ina maana kwamba timu zote zitakuwa zina shauku kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafika kwenye hatua nzuri, kwa sababu kila hatua ambayo mtakao kuwa mnaingia kuna kiasi cha pesa ambacho mtakazokuwa mkifanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kukipata zaidi.
Unamwona Medeama robo finali?
Inawezekana itakuwa ngumu zaidi kwa sababu kama game ya Ijumaa atafungwa, shughuli yao itakuwa ngumu kwa sababu mechi inayofuata watacheza dhidi ya Al Ahly na Ahly atahitaji zaidi kuweza kumaliza mahesabu mapema. Kwa hiyo pointi yao kubwa ni kuhakikisha wanashinda kwenye mechi ya Ijumaa, ambapo kwa Yanga naye pia tayari kashakanyagwa mkia, naye atahitaji aweze kushinda mechi ya Ijumaa. Kwa hiyo kuna hawa wawili ambao mimi nawatizama. Belouizdad inaonekana pengine akawa na maisha magumu sana kwenye upande wa hili grupu kwa sababu mechi inayofuata inayocheza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Yanga sasa hivi dua zake kubwa kwenye mechi ambazo zinazofuata ni kumwombea Al Ahly aweze kumfunga nani? Belouizdad.
Belouizdad.
Alafu na yeye aje kumfunga Medeama. Na maana kwamba ikishatokea kama hivyo,
Sasa hivi Belouizdad na Ahli wana pointi sawa eh?
Al Ahly ana pointi 4, Belouizdad 3, Medeama 3, Young Africans
Belouizdad ana pointi 3.
Young
point 1.
Ina maana kama Yanga atashinda, Ahly atashinda, tukiamka Jumapili ile table itakuwa imeshabadilika.
Africans moja.
Ahly atakuwa nafasi ya kwanza, Yanga atakuwa nafasi ya pili.
Nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kikaamua huu mchezo ni game plan ya mwalimu. Tumemwangalia Angel Miguel Gamondi katika michezo miwili ya CAF Champions League. Tumeona akitumia game plan mbili tofauti. Tunaona dhidi ya CR Belouizdad aliamua kufunguka na kucheza pira kachumbari, yani twende twende tutakapocheza, yani sisi tucheze, tutakapocheza tuhakikishe tuna dominate game. Lakini dhidi ya Al Ahly tumeona ni kama alikuja na game plan ya tofauti. Sasa sijajua game plan ambayo atakuja nayo sasa hivi, yani atapiga mix au atapiga, lakini chochote atakachoamua game plan inabidi iwe almost to perfection. Yani sio na makosa mengi ya kuruhusu Medeama waweze kuscore, kwa sababu timu kama zile zinapokuwa nyumbani kwa ruhusu kwa mfano akutangulie inside 15 minutes,
Hivi style of playing ya Medeama ni ipi?
so wazuri, so hawana, so possession based team, yani sio timu ambayo inataka kukaa na mali, ni timu ile ambayo inatumia zaidi counter attacks, inatumia zaidi set plays, yani
Yeah. Kama vile unacheza na Namungo.
yani ni vile ina tabia za timu ndogo, itakupiga kwenye set plays, itakupiga kwenye counter attacks, itakupiga kwenye zile individual brilliance za mchezaji mmoja mmoja, lakini sio kwamba ni ile timu ambayo inaanza kabisa phase ya kwanza uwanja unaona ikifanya build up, phase ya pili ya kiwanja ikifanya build up, phase ya tatu ya ikifanya build up. Kwa nafikiri kitu pekee ambacho Gamondi anatakiwa kukifanya ni kuwa study vizuri, na amewatizama michezo miwili of which naamini atakuja na game plan ambayo inaweza kuleta matokeo chanya.
Kitu kizuri ambacho Yanga watakachokuwa nacho ugenini nadhani ni kurejea pia kwa upande wa Djigui Diarra, kwa sababu ukiangalia hata magoli matatu ambayo Young Africans waliofungwa yote ni ya counter attack. Nani ambaye atakayekuwa ni mtu wa kwanza kwa ajili ya kupanga ukuta wake alikuwa anakosekanika.
Yeah.
Metacha Mnata si aina magolikipa ambao anaweza akaa na shout kila wakati, kila wakati namna gani ambavyo akajua ya kuipangilia ukuta wake unaweza ukakaa katika upande wa muundo gani. Nadhani hii nayo ilikuwa ni changamoto ambayo Yanga walienda zaidi kwenda kukutana nao. Diarra anapokuwepo amekuwa ni sehemu ya walinda milango ambao ni wakali sana endapo anapoona kwamba defense yake inapitika kirahisi zaidi. Kwa hiyo nadhani kurejea kwa Diarra inawezekana ikawa ni ahueni zaidi kwenye upande wa mchezo wao wa pili wanapoelekea huko ugenini.
Lakini pia Konkoni anarudi nyumbani, inawezekana ikawa moja kati ya game zake bora
Okay.
Konkoni.
kabisa Afizi.
Yaani kusafiri na timu haimaanishi kwamba utaenda kucheza, kwa sababu kwenye hiyo timu kuna Fred Gift, kuna Salum Abubakar Shwaboy,
Kuna
Mimi si nilikwambia Juma, nilikupe Konkoni no matter aanze au atoke bench kwenye huo mchezo utamuona.
kuna Zawadi Mauya. Au unataka kuniambia kwamba ukimwona mchezaji anafanya press ya mwisho kuelekea kwenye mechi lazima aanze?
sawa.
Na wote walianza siku hiyo nilipokuambia hivyo, na walifanikiwa kuanza.
Inategemeana.
Subiri, kwani zimebaki siku ngapi mpaka sasa hivi?
Bado siku mbili, Jumatano na Alhamisi.
Sasa
Konkoni acheze kwenye mechi ambayo Yanga wanahitaji zaidi
siku
Kwa nini asicheze?
matokeo.
Si mchezaji wa Young Africans na amesajiliwa.
jamani, msameni.
Sawa.
Jana hapa mlimgeuza mpaka Juma.
Yaani Juma ni kama anahisi Konkoni hana talent yoyote. Yaani ni kama Young Africans yani mtumishi hewa.
Hivi ukipewa Clement na Konkoni unaanza na nani?
Inategemeana na game, yani inategemeana na style of play yangu.
Yaani ndio wamebaki washambuliaji wawili.
Yaani nikitaka yule mshambuliaji ambaye anabaki kwenye box, anaweza kuoperate kwenye box kwangu, nitaenda na Konkoni. Lakini nikitaka mchezaji ambaye anakuja kufanya link up, nitaanza na Mzize.
Ambaye anaweza akacheza all around, anaweza akaenda flank, kwenye flanks akafanya link up, akaja akashuka kwenye eneo la midfield, nitaenda na Mzize. Lakini ningetaka yule ambaye anaweza kustick kwenye box, yule ambaye anaweza akawin aerial duels nyingi zaidi, nitaenda na Hafidh Konkoni.
Na Mzize. Sawa.
Sawa.
Leo umebadilika.
Sisomeki.
Mwanaspoti wamesema hesabu ya pointi 10. Simba inatarajiwa kuondoka leo usiku kuelekea nchini Morocco kuvana na Wydad Casablanca. Na hizi hesabu ya pointi 10 ina maana kwa timu zote mbili.
Kuqualify zote mbili, yeah.
Yes. Yanga imeondoka leo alfajiri kuelekea Ghana kuvana na MEDEAMA wenye pointi 3. Ni Jumamosi kwa Simba, alafu ni Ijumaa kwa Yanga.
Ijumaa kwa Young Africans.
Afadhali hizi game za kuwa siku moja
Kuwekwa siku moja
ni ngumu aisee. Kwa hiyo Yanga wataingia majira ya saa 1 za usiku, wakati kwa Simba ikiwa ni majira ya saa 4 za
moja
Usiku.
dimba la Marrakesh huko siku wa manane.
usiku. Usiku. Vipi? Mbona kama
Na hata mechi ya msimu uliopita pia Simba alicheza saa 4 usiku.
Marrakesh.
no.
Ni mechi moja tu ambayo alicheza saa 6 usiku dhidi ya Raja Casablanca akafungwa magoli 3. Naamini Simba kama watatulia zaidi, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kwenda kupata matokeo. Unajua kwa sasa hivi kuna standard fulani ambayo tumejaribu kuweza kuitengeneza. Inawezekana timu ikatoka ikaenda Uarabuni ikacheza pasipokuwa na mashabiki wake, lakini bado wachezaji ukaona wakacheza katika muunganiko ule ule pasipokuwa na tatizo lolote. Tofauti na kipindi cha nyuma, timu zetu nyingi zilikuwa zikitoka huku zikienda ukanda Uarabuni, goli 3, goli 5 lilikuwa ni jambo la kawaida zaidi.
Kitoka unajua ni magoli ya kutosha.
Lakini kwa hali ya vikosi ambao navitizama sasa hivi, Wydad wana matatizo kuliko Simba. Hii Simba ambao watu wanaona watu wanalalamika kila siku kwamba timu haichezi vizuri, nadhani haya matatizo yamehamia kwa upande wa Wydad. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwa upande wa Simba, waende wakawawahi Wydad kabla hawajaweza kukaa chini na kuweza kumaliza tofauti zao, kwa sababu mpaka sasa hivi nafasi ya mwenyekiti kwa upande wa klabu iko mashakani, asilimia 50 kwa 50, abaki aweze kufanyaje, aweze kuondoka.
Tofauti zao.
Mwalimu mpaka sasa hivi bado hajajua tiba mbadala kwa upande wa wachezaji wake. Of course mashabiki wanachodai zaidi kwamba timu haijafanya uwekezaji ambao umekuwa ukifanyika misimu ambayo iliyopita.
Okay.
Wanaamini wamefanya uwekezaji wa kawaida zaidi, lakini kama Simba watatumia madhaifu ya Wydad ambayo mpaka sasa hivi ambao wako nayo, naamini wanaweza zaidi kwenda kupata matokeo.
Lungu yuko nalo Benchika pekee. Yeye ndo anaweza kuhakikisha hilo linaweza kuendekana.
Japo naye ana struggle sana kwenye upande wa safu ya ushambuliaji. Nadhani kilichokuwa kina
Ndio Juma, game moja. Kocha na game moja Juma.
ndio hii Simba ambayo tunaiona kila siku, si ndio Simba hii
Game moja. Game moja. Ah, sasa kocha na mpeni, hauwezi ukamhukumu Benchika ndani ya game moja, seriously.
Tumwache kocha aimplement vitu vyake.
Game moja.
kwenye game moja.
Mwalimu unaanza kumjaji kwamba yeye ana safu yake ya ushambuliaji iko bora kwenye game moja.
Sawa.
Mpeni games, mpeni games, mpeni games.
Hata si alikiri pia mwenyewe, alikiri pia kwamba tatizo lililopo sasa hivi, kwa sababu kipindi cha Robertinho tulikuwa tunalalamika kwamba timu ina tatizo kwenye upande wa backline, si ndio?
Akukiri kwamba
Kila mechi Simba walikuwa na concede goli. Ila yeye kaiangalia timu kasema kwamba timu ina tatizo kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo sasa yeye ni mwalimu ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza kikosi chake na kikawa kina nguvu zaidi ya ushambuliaji.
Okay. Sport Extra amesema wakijiandaa kuwavaa Waarabu, Benchika awapa maagizo Chama Baleke. Wakijiandaa kuwavaa Waarabu, Benchika awapa maagizo Chama Baleke.
ya wanamhitaji Chama yule wa Champions League. Unajua Chama wa Champions League huwa ni Chama wa tofauti sana.
Yeah. Tofauti kabisa.
Yaani kuna vitu wanavifanya, yani hadi asema wow, what a player. Yaani lakini
Huyu wa ligi kuu.
Acha.
ligi kuu kumekuwa in and out, in and out mara nyingi, lakini kwenye Champions League mara nyingi mwokozi wa ng'ambo amekuwa ni Clatous Chota Chama, wenyewe wanamuita Triple C.
Yeah. Ni guaranteed. Ni kama anakuwaga mtu tofauti.
Yaani ni kama yani anakuwa na mood ya tofauti, yani kuanzia anavyo receive mali, kuanzia anavyokuwa na uhitaji mchezo.
Yaani kama vile Madrid ambao wa La Liga na Madrid wa UEFA Champions League.
Ya, nafikiri wanahitaji ubora huu ambao it's been quite some time hatujauona kwa Clatous Chota Chama.
Yeah. Kwa huu msimu.
Game tulimuona kwenye game dhidi ya Power Dynamos kule aliwahukumu mabao yote mawili, lakini kwenye
Yeah. Ni hiyo.
Hizi hapa za
game dhidi ya ASEC hakuwa katika ule ubora huo, lakini wanamhitaji Chama yule ili kuhakikisha Simba inaibuka na chochote kitu katika mchezo huo, kwa sababu wanauhitaji na huo mchezo kama Young Africans wanauhitaji na mchezo dhidi ya Medeama.
kwenye makundi. Yeah. Na mchezo wa MEDEAMA.
Huna doubt kwa Ayubu?
Black Red.
Kwangu nimekwambia hivi, sijasema Ayubu ni golikipa mbaya, ila sidhani kama ni golikipa top top class golikipa, ila ni golikipa ambaye Ana uwezo lakini sio top top class.
Lakini mimi naona kwa Benchika
Yaani kwa sasa hivi na magolikipa ambao walioko Simba kwa Lakred yeye kusimama pale golini ni sahihi.
Kwangu Manula asingekuwa na issue ya fitness, kwangu nafikiri ni bora kuliko Lakrid.
Yaani Manula sio fitness, zile tano
Ndo
Kwani
zile hazijamwacha pia salama.
zinamhukumu
fitness inaweza ikawa mental fitness, lakini pia inaweza ikawa body fitness.
physical pia.
Yaani zile tu zile goli zile, hata angekuwa kwenye fitness gani, yaani zile bado nahisi kuna namna.
Timu ya taifa kuna mechi alicheza na aliperform vizuri.
Yeah, of course kacheza na alicheza mechi ya kwanza, aliperform vizuri, lakini sasa ukishakuja kwenye upande wa siasa za Simba na Yanga kuna kitu ambacho lazima
Kwa hiyo au akivaa jezi ya Simba ndo yale magonjwa yanakuja. Kwamba unahisi kinachomweka nje Manula ni zile goli 5.
hizi goli tano. Sasa kama kacheza kwenye mechi ya Simba na Yanga dabi kubwa, katoka hapo kaenda kucheza kwenye mechi ya timu ya taifa, si ndio? Na kadaka tu vizuri. Mimi nachokiamini kitu kimoja, Ayubu atanufaika sana chini ya Benchika kwa sababu ni watu ambao wanatoka pia sehemu moja, si ndio?
Tangia
Wanaongea lugha moja. Kwa naamini
unaamini Ayubu kamzidi uwezo Manula typically?
kwa sababu kuna muda pia bahati nao waga inakuja pia kwenye upande wa maisha.
Unaamini Ayubu kamzidi Manula uwezo typically?
Kitu kimoja
Yaani ni mbingu na ardhi.
kama Jefferson, si ndio? Asingekuwa na injury, yule angekuja angekuwa pia anaanza kikosi cha kwanza, kwa sababu pia utaifa wake pamoja na Robertinho ni sehemu moja, si ndio? Wanaongea lugha moja, nayo pia ingekuwa kwake advantage kuweza kuanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza.
Bado hujajibu.
Hujajibu swali langu.
Bado hujajibu.
Swala la Ayubu,
Yaani umepewa Ayubu at his peak, Manula at his peak. Unaondoka na nani?
Simba inavyotakiwa kucheza, si ndio?
Juma, mbona unakuwa kama mzee wa miaka ya 70?
Juma. Juma.
Ayubu yupo kwenye peak yake, Manula yupo kwenye peak yake, unaondoka na nani?
Ni shoti tu, shoti, si ndio? Yaani kama wewe ulivyozungumzia swala la physical mkono, sawa?
Ndio.
Kwamba Simba wanahitaji kuanza kutengeneza build up kuanzia nyuma, si ndio? Utaanza na Ayubu, ila kama utahitaji goalkeeper tu kucheza, utaanza na nani?
Sawa. Sema nitaanza, sio utaanza, sema nitaanza.
Utaanza na Aishi Manula.
Nimekuuliza wewe, sema nitaanza.
Benchika anahitaji timu ianze kucheza, ianze kutokea kuanzia nyuma. Kwa lazima aanze na goalkeeper ambaye atakayekuwa yuko fiti miguuni.
Okay, kwa hiyo option yake sawa. Sawa, sisi ndo tumemaliza hivi kwenye gia yetu ya kwanza. Moja kwa moja basi tusikupotezee wakati, twende tukaangalia ambayo yamejiri kimataifa kwenye gia yetu namba 2. Yes, tuna pull gia nambari 2 tukiwa bado tuko sambamba kabisa na PMBet, ambapo promotion ya Royal Win na msimu mpya ndio hivi ambavyo inazidi kuendelea. Watu wanazidi kuondoka na vitita vya pesa, watu wanazidi kuondoka magari. Kumbuka tu sasa hivi ni Harrier pamoja na Nissan X-Trail. X-Trail pamoja na Harrier ndizo ambazo zinatoka kwa msimu huu. Endelea kucheza kwenye mchezo wowote ule wa kasino utakavyocheza, basi moja kwa moja utaingia kwenye draw ya kushindania hizi zawadi. Lakini hii ni ikiwa tu umetumia tiketi ya kuanzia shilingi 500 kwenye spin yako moja kwenye mchezo wowote ule wa kasino, mpaka kindege, wale wataalamu wa Aviator.
Yeah, Aviator.
Crazy.
Iso Crazy Rocket hii Aviator hii.
Kindege, yeah.
Utasikia aya imeenda hiyo. Kwa hiyo ukitumia tu shilingi 500 mara moja ile papo, hata kama imeenda, basi wewe huko rekodi yako imebaki kwamba huyu amecheza leo.
Si tunakuhesabu unaingia kwa
Kwa sababu hiyo kama umecheza basi pale ambapo tunasema nini, website itakavyokuwa inatafuta kwenye system pale inamtafuta ni nani leo awe mshindi wetu, inaweza akaangukia kwako, na unaweza ukashinda Harrier, unaweza ukashinda X-Ray, ama unaweza kushinda kiasi cha pesa ambacho ni shilingi 250,000.
Hicho kindege ni mchezo pendwa sana wa Bwana Denisi.
Yuko vizuri.
Ukimkuta katulia muda wote, yeye anacheza zake akiwa na 3,000, 2,000.
Anatupia pale. Anaingia na 3,000, anatoka na 20,000.
endelea kumwangalia hivyo hivyo hata siku atakapokuja na gari yake. Utakuwa unamtizama hivyo hivyo, wewe utakuwa anacheza.
Utamtizama hivyo hivyo utasema Dennis alikuwa anacheza.
Ndio uzuri wa maisha, yaani kupanga ni kuchagua.
Wakati huo mwenzako kupanga ni kuchagua. Ndio hivyo hivyo. Sawa, barani Ulaya leo hii kubwa zaidi nadhani ambayo linaendelea ni lile la mzee mtu mkubwa Erling Haaland.
Erling Braut Haaland.
Alikuwa kama anataka kupasuka hivi, hakuridhishwa na maamuzi ya referee kwenye mchezo ambao walilazimishwa kutoka kwa suluhu ya goli 3-3 dhidi ya Tottenham. Lakini taarifa hizi pia nimeona zimetokea kwenye gazeti la Sport Extra ambapo wamesema adhabu inamsubiri Haaland kutokana na vile ambavyo. Alafu nimeona wachambuzi mbalimbali wameibuka kusema kwamba yani kila mtu akiongea lake, lakini wengi Ni kama wanamuattack kwa kile ambacho amekifanya Erling Haaland kwenye, yani ile reaction ambayo alikuwa nayo kwa referee kwenye ile game na Tottenham, kitu ambacho mimi naona kama
Yani Haaland alichokuwa nakiamini zaidi ni kwamba maamuzi ambayo mwamuzi aliyochukua kama vile alidelay, si ndio?
ilikuwa ina make sense.
Lakini ukiangalia ndo uhalisia huo.
Yaani ilitakiwa kuwa vile.
Mimi nadhani mwamuzi yuko sawa.
Mwamuzi uko sawa.
Okay. Nafikiri kuna muda watu wa nje ya mpira tunasahau kwamba wachezaji wa mpira ni watu kama sisi.
Yeah.
Na kila mtu anakuwa na frustration zake na kila mtu ana njia ya kudeal na frustration zake, of which naelewa ilikuwa ni mechi ngumu. Man City kutoka kuangalia kwenye mechi mbili za nyuma alikuwa ametoka kupata sare katika michezo 1-1 dhidi ya Liverpool, 4-4 dhidi ya Chelsea. Alikuwa anahitaji matokeo na alikuwa na nafasi hiyo kwa sababu Erling Braut Haaland dakika za majeruhi kabisa alichezewa foul na Emerson Royal eneo la katikati ya kiwanja, lakini alipochezewa foul Simon Hooper akiwa ni mwamuzi akaruhusu advantage kwamba mechi iendelee, lakini Haaland alivyoweza kuwageuka wale mabeki kuwatani na kuwip mpira mbele ambako Jack Grealish alikuwa clear kabisa, alikuwa anaenda kuface goalkeeper one on one. Simon Hooper akaamua kupuliza kipenga chake na kusema it was a foul. Uliona reaction ambayo aliweza kuzionyesha Erling Haaland, lakini FA haijataka kumchukulia sheria kwa kile alichokionyesha uwanjani, alichoenda tena kwenye mtandao wa kijamii akaanza kukizungumza huko, ndo FA inataka kukichukulia hatua na anavunja sheria kwenye vifungu vya sheria vya FA vinasema kwamba haitakiwi kufanya hicho alichokifanya.
Alichopost.
Kwa nafikiri hajajajiwa kwa kile alichokifanya ndani ya uwanja, ilikuwa ni understandable, lakini kile alichokifanya nje ya uwanja kwenda kupost kwenye mitandao ya kijamii ndio kile ambacho anaenda kujajiwa. Lakini kwangu nafikiri Simon Hooper hakufanya kitu ambacho anatakiwa kufanya. Ndio maswali makubwa, anasema hichi kitajibiwa kutokana na perception ya mtu kwamba kuna watu ambao wanahisi ilikuwa sahihi, kuna watu ambao watu wanahisi haikuwa sahihi, kwa sababu lile tendo lilikuwa ni subjective, yani alifanya kutokana na maono yake yeye, na lakini haikuwa kwamba kisheria kwamba ikiwa hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nafikiri yeye alifanya kutokana na subjective yake.
Okay.
Na Man City msimu huu ana msimu mgumu, sababu msimu uliopita alitumia nguvu nyingi sana
Yeah, nafikiri ukiachana na kutumia nguvu nyingi, nafikiri Manchester City kuna quality inakosekana eneo la midfield,
na kuondoka baadhi ya key player pia.
lakini pia eneo la uzuiaji kwenye high line ni kama watu wamejua Man City wanavyocheza, watu wanatupa mipira nyuma ya Manchester City. Unaweza kaona mechi mbili za mwisho kumlazi, Manchester City ameruhusu mabao 7 mechi mbili, Manchester City kuruhusu mabao 7 ndani ya ligi kuu ya Uingereza. Mara ya mwisho umekiona hichi kitu
Tena ile ya tatu ile ya 1-1 ya Liverpool.
inakuwa goli 8 katika mechi 3. Kwa hiyo unaweza ukahisi ilikuwa ni mechi ngumu, yani backline yao inahitaji kulisafu kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri Pep ameliona, lakini pia wapinzani ni kama anajua jinsi ya kucheza na City.
Yaani kama wameshamstudy Pep vile.
Akija high line, wewe nenda kacheze kwenye wewe operate ile space ambayo anakuwa iacha nyuma yake, na ndo magoli mengi yamekuwa yakitokea. Lakini pia eneo la creative nafikiri they need Kevin De Bruyne and they need him back fast. Julian Alvarez anajaribu kucover ile space, lakini in terms of whipping balls, yani ubongo ule kufikiria mita moja mbele, kufikiria sekunde 3 mbele kuliko wachezaji wengine, anakosekana hicho. Working ability iko sawa, lakini ile sasa quality, kwamba quality na composure, Erling Braut Haaland yuko wapi? Chukua Mario ukafunge. Nafikiri hicho kitu anakikosa eneo la midfield, na Pep asipoangalia
Inakuja kwa gharimu.
Ligi itakuwa ngumu.
kwa sababu anakimbiza rekodi ya kuchukua EPL mara 4 mfululizo ambayo hamna timu ambayo imeifanya katika misimu hii, yani katika era hii ya Premier League anachukua EPL mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho anakikimbiza, na mpaka sasa inaonekana ndoto zake ni kama zimeanza kufifia.
Na itakuwa ngumu kwa sababu hata FA pia.
Alafu sasa pointi si 4.
Kitu kimoja, kwa sababu wale huwa wanaenda pia na kibiashara.
Pointi 4 tu share.
Yaani hawawezi kwamba misimu mitatu yote anachukua Manchester City. Mimi nadhani
Kwamba yani kwa kibiashara hao. Yaani kwamba mshindi anapangwa au?
Yaani kwamba FA ndo FA watahakikisha alifanikiwe.
Mshindi anapangwa.
Sometime washindi wao wanapangwa. Unakumbuka kipindi ambacho Liverpool anaenda kuchukua ubingwa?
Juma, Juma tafadhali, Juma, Juma tafadhali Juma.
Ngoja, unakumbuka kipindi ambacho Liverpool anachukua ubingwa?
Ndio.
Kosa tu kidogo mwamuzi kawapa penalty. Umeelewa? Kitu ambacho ngoja nikwambie kitu kimoja. Arsenal msimu uliopita wameshindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya injury ambazo walizozipata mwishoni mwa msimu. Lakini ukiangalia Arsenal ndio timu pekee ambayo ilikuwa imeandaliwa mkakati mkubwa kwenda kufanyaje? Kwenda kuchukua ubingwa.
Iliandaliwa mkakati na nani? Na nani?
FA, yani ngoja nikwambie, chunguza kitu kimoja. Huu ubingwa nao pia huwa unaenda zaidi kinini?
Kibiashara. Sasa hivi timu ambayo iko vizuri kibiashara, Arsenal.
Kwa msimu huu nani kaandaliwa? Arsenal huyu ambaye ameshakutana na mazengo ya marefari mara mbili mpaka Arteta amepigwa faini juzi tu.
Sio kwamba kila kitu utapewa fair zaidi.
Sasa ili kwa sababu sehemu ambayo pekee wanaweza kumanipulate ni sehemu ya referee.
Unaelewa?
Kwa sababu waweza kumanipulate matokeo akasema Man U ukicheza na Arsenal cheza kiwango cha chini.
Msimu wa kwanza, sikiliza. Raymond.
No, sehemu ambayo anaweza kumanipulate ni eneo la referee kwa sababu yeye ndo ana control referees. Sasa hao referees ambao wameandaliwa kama unavyosema kwamba wampigie chepu Arsenal, hao wamemuumiza zaidi ya mara mbili.
Ndio wanaiakandamiza.
Game dhidi ya Newcastle.
Kibiashara. Yaani umeona kazi tunavyozungumza tuzo za Ballon d'Or huwa mara nyingi zinatolewa kibiashara.
Basi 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 basi.
Spurs tukishaenda kwenye dirisha dogo la usajili tukatia vyuma viwili vitatu tu kwenye eneo la ulinzi, tunanyanyuka pale juu.
FA wanabadilika, FA wanabadilika, wanaanza kuwapepea Spurs.
Wanaanza kuisupport Spurs.
Man City anaanza kupata challenge, you know? Yaani lazima zitengenezwe timu za kumchallenge Man City na timu ya kwenda kuchukua ubingwa.
Basi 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 basi.
Okay. Sawa, sisi tumemaliza hivi leo hii Sports Gear. Mimi napatikana Instagram kuandika I'm just Julius Raymond
ASAP_Raymond.
Juma Shaban.
Juma_Shaban95.
Kasheshe. Sawa. Pia mtatupata kwa PMTV TZ, ya vile vile website ya kujiunga na PMBet ni www.pmbet.co.tz.
www.pmbet.co.tz.
Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakupita ukiwa hujasubscribe.
Na bila kusahau kwamba stori nyingi za kimichezo sasa hivi ukitembelea kwenye page ya PMTV unaenda kukutana nazo, matukio ya Yanga ukiwa unaondoka kwenda airport, kila kitu,
Yeah.
Sio za michezo tu,
habari za kimichezo, kiburudani, na muda si mrefu pia tutaenda kuwatangazia website yetu pia ya PMTV.
hadi za kijamii.
Ambayo itakuwa iko full package sasa.
Itakuwa live muda si mchache.
Ushindwe wewe tu. Sawa, basi sisi tumalize hivi kwa leo. Tukutane kesho panapo majaliwa.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.